Committee ya Bunge. Karibu.
Asante. Assalamu alaikum. Wenzangu wa Eldama Ravine, Chamgei, wengine ilikuwa ni Charembo Lago, si ndio hiyo? Alafu pia kuna Mali Safi Chito, mnajua hiyo? Eh? Mali Safi Chito. Unajua hii lugha ina matatizo. Kabla nije hapa na niweze kusalimia Prime Cabinet Secretary, kuna mheshimiwa amekuja hapa akazungumza, alafu akasema mimi peke yake ndio niliingia bila kupigwa. Nikamuuliza governor, hapa watu wanapigwa kweli? Akasema amesema bila kupingwa, sio kupigwa. Sasa hii lugha ina matatizo, kwa hivyo sija na mimi kama pengine nimetatizika, lakini Prime Cabinet Secretary, Your Excellency sir, my former party leader, mtu wa nyumbani, ni leo umeniambia kumbe umetoka hapa. Mimi nimezoea kwenda Mululu, leo ukaniambia umezaliwa hapa. Our chairman Musa Sirma, majority leader wetu Kimani Ichung'wah, wabunge wenzangu, Your Excellency the Governor wa Baringo, wananchi watukufu, ninawasalimu kutoka Matuga. Mmezipokea? Yangu itakuwa mafupi kama mnavyoniona. Unajua Kiborek amezungumza mengi kwa sababu pia ni mrefu, karibu mara mbili yangu. Kwa hivyo nitazungumza maneno nusu ya yale ambayo ameyazungumza. Lakini ningetaka tufahamikiane tu ya kwanza. Sisi wa Kenya tuna nchi ambayo inaitwa Kenya. Mimi nilipiga ndio na sababu kama naibu mwenyekiti wa NGCDF nilipoona kwamba ile kazi ambayo CDF inafanya hapa na mwaka huu unaokuja tutaongezewa pesa kwa kila constituency milioni 50 ili isaidie basari, ili isaidie kujenga. Ni vibaya hiyo? Mlikuwa mnataka nikatae? Niseme hatuna haja na hiyo milioni 50 ya kuongezwa kwa kila constituency isaidie? Mimi nitakuwa na akili nikisema sitaki, na ili kwangu pia najua kuna watoto hawana basari. Nitakuwa na akili timamu? Ndugu zangu, wakati mwingine watu wanasema mgala muue na haki yake umpe, lakini pia huu msemo hauko sawa. Wakati mgala umemuua, haki unampatia nani na yeye amekufa? Si mtumpatie haki yake akiwa mzima? Kwa hivyo kweli rais wetu William Samoei Ruto ana haki ya kumpatia kongole, ana haki ya kumpatia zile sifa anazostahili, ikiwa mbali na milioni 50. Pia mara ya mwisho niliokuwa hapa nilikuwa miezi kama mitatu nilikuwa hapa tukitoa basari, na wengine walikuwa wanazungumza hapo akisema sijui kuna sehemu bado hazina stima, na mwaka huu kwa budget kila constituency ina milioni tena zingine 50 za kuweka stima. Mna haja na stima ama hamna haja na stima? Na hayo ndio maendeleo. Kwa hivyo nimesema nitakuwa mfupi, lakini wakati mwingine kwa wale wa vijana ambao wanaandamana na ushauri wao, kufa kwa wengi ni harusi, ni sawa amana kwa sababu mko wengi, lakini huu msemo kwa wale ambao wanaujua kama sisi hauishii hapo. Unatakikana umalizie useme kufa kwa wengi ni harusi, lakini kila mtu ataenda kuzikwa kwao. Wakati mmekufa wengi, bado kila mtu atapelekwa wapi? Kwao kuzikwa. Kuna wengine watabebwa na magari, kuna masanduku, wengine hata gari hakuna, wengine wakifika nyumbani hata sanda hakuna, lakini huku unasherehekea kifo. Kwa hivyo tafadhalini ujue kwamba hata mkifa wengi mtu ataenda kuzikwa kwao. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Chairman wangu Sirma, kwangu ni kukupa pongezi, na nimekuja kujifundisha kwamba kumbe kazi ina wenyewe Eldama Ravine, na mimi najifundisha kwako na napeleka salamu kutoka Eldama Ravine kwamba kazi inafanyika na mimi naiga mwendo wako. Asante sana Your Excellency kwa kuweza kutufikia kwa hii miradi yetu ya CDF kama naibu mwenyekiti wa NGCDF. Shukran, Mwenyezi Mungu atubariki.